وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Baada ya utangulizi, leo tukiwa tunaendelea na darsa zetu za Al-Arba'in an-Nawawiyya, ni hadithi ya 18 kwenye mpangilio wa kitabu hicho, na hadithi kama nilivyoisoma nirudie kwa mara nyingine tupate tafsiri ya ufupi. An Abi Dharr, hadithi inasimuliwa na Abu Dharr Jundubi ibn Junada, ambaye ni Jundub ibn Junada, wa Abi Abdurrahman, lakini vile vile inasimuliwa na baba yake Abdurrahman ambaye ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma, radhi za Allah ziwafikie wote wawili. Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, qal, amesema: ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na unapofanya ovu fuatishia jema ili hilo jema lifute ovu lililotangulia. Wa khaliqin nasa, na amiliana na watu, tengamana na watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia njema, kwa matengamano mema. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi amepokea al-Imam at-Tirmidhi. Waqal, na amesema hadithun hasanun, hadithi hii ni nzuri. Wa fi baadhi nusakh, na kwenye baadhi ya vitabu amesema hasanun sahih, ni nzuri na ni sahihi. Masahaba waliopokea hadithi hii inawezekana ndio mara ya kwanza yanakuja majina yao ama utajo wa majina yao, na hapa wametajwa masahaba wawili. Wa kwanza Abu Dharr Jundubi ibn Junada, wa pili ni Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma, an Abi Dharr wa an Abi Abdurrahman. Walau tarjama fupi kumtambua kwa mukhtasari Abu Dharr ni nani na Abu Abdurrahman vile vile ni nani. Abu Dharr kama lilivyokuja jina lake Jundubi ibn Junada ibn Kuaib ibn Suair ibn al-Waqa ibn Haram ibn Sufyan ibn Ubaid ibn Haram ibn Ghaffar ibn Mulail ibn Damra ibn Bakr ibn Abdi Manat ibn Kinana ibn Khuzaima mpaka mwisho wa jina. Na ni Ghafari au Ghifari katika kabila la Ghifar, na Ghifar ni ihda qabail Bani Kinana, ni moja katika makabila ya Banu Kinana, al-Ghifariyun. Na haya makabila ni kama vile koo, al-Ghifari ni kama vile ukoo, kwa sababu Ghifar ni jina la mtu.
Kwa hiyo familia iliyotokana na huyo Ghifar ndo wanaitwa Al-Ghifariyun, kama vile Quraish. Yani Quraish pia ni jina la mtu. Kwa hiyo waliozaliwa kutoka kwa huyu bwana Quraish ndio wanaitwa ma Quraish. Ndio maana akasema wal-Ghifar ihda qabail Bani Kinana, ni moja katika makabila ya Banu Kinana. Yajtami' nasabuhu bin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi Kinana. Abu Dharr nasaba yake inakutana na nasaba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa huyu bwana ambaye anaitwa Kinana. Kutoka Kinana kwenda mbele wako pamoja. Kwa hiyo nasaba ya Abu Dharr na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yajtami' fi Kinana, zinakutana nasaba zao kwa huyu Kinana. Wa Abu Dharr min as-sabiqina ila al-Islam, ni katika wale waliotangulia katika Uislam. Inawezekana akawa mtu wa nne au mtu wa tano. Alislimu na hawa al-Ghifariyun wanaishi nje kidogo ya mji wa Makka. Aliposlimu Bwana Mtume akamwambia arudi kwa watu wake, lakini aliona si vyema mpaka itangaze tauhidi yake mbele ya Makuraish, na kweli aliitangaza na alipitia misukosuko. Katika sifa ambazo anasifika nazo Abu Dharr ni pamoja na ukweli katika mazungumzo na si mtu wa kuficha ficha maneno. Imekuja katika baadhi ya mapokezi kwamba aliwahi kusifiwa Bwana Mtume akasema, ma adhallat alkhadra'u wala aqallat alghabra'u asdaqa lahjatan min Abi Dharr. Ma adhallat alkhadra, yani mbingu haijafinika, alkhadra as-samaa, wala aqallat alghabra, alghabra yani al-ardh, mbingu haijawahi kufinika wala ardhi haijawahi kubeba. Asdaqa lahjatan min Abi Dharr, mtu ambaye alikuwa ni mkweli, alikuwa na maneno yaliyonyooka kushinda Abu Dharr. Lakini vile vile huyu alikuwa ni kikapu katika vikapu vya ilmu, yani Allah azza wa jalla alimruzuku na alimjaalia ilmu. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika kutaja wasifu wa Abu Dharr, qala wi'aun muli'a ilma, ni chombo ambacho kilijazwa ilmu. Thumma ukiya alayhi falam yakhruj minhu shay'un hatta qubid, ni chombo ambacho kilijazwa elimu alafu kikachomwa kuzuia ile elimu isitoke, na kweli haijatoka mpaka alipoondoka katika maisha ya duniani. Hadithi zilizopokelewa za Abu Dharr ni takriban ni hadithi 281. Al-Imam al-Bukhari na Muslim alayhima rahmatullahi ta'ala wameafikiana juu ya hadithi 12, yani zimepokelewa na Bukhari na Muslim, lakini al-Imam al-Bukhari peke yake amepokea hadithi mbili na Imamu Muslim hadithi 17. Amefariki katika mji ambao unaitwa Ar-Rabadha, ni mji ambao uko karibu na mji wa Madina, mwaka 32 au 31. Hii ni tarjama fupi ya Abu Dharr Jundubi ibn Junada. Lakini wa pili katika waliopokea hadithi ni Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal Al-Ansari. Huyu ni sahaba wa Kiansar, alislimu akiwa takriban na miaka 18 na alihudhuria vita mbalimbali ikiwemo vita vya Badr na vita vingine. Hadithi zake zilizopokelewa ni takriban hadithi 157. Al-Imam al-Bukhari na Muslim kwenye hizo wameafikiana juu ya hadithi mbili, lakini Bukhari kwa kujitegemea ana hadithi tatu za Muadh ibn Jabal na Imamu Muslim ana hadithi moja. Katika sifa ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimsifia Muadh ibn Jabal ni kwamba a'lamu nnas bil halali wal haram, ni katika masahaba waliokuwa wajuzi kutambua mambo ya halali na haram, yani mtaalamu wa fiqhi. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yani kila mmoja katika masahaba zake alimpa nafasi kwa mujibu wa sifa alionayo, na aliwagawa hivyo. Alisema labda fulani ana kitu fulani, fulani ana kitu fulani, fulani ana kitu fulani. Baadhi ya wataalamu wakasema hii ni ishara ya takhasus, na kwamba watu wako tofauti katika uwezo. Inawezekana huyu ni mtaalamu wa jambo hili na huyu ni mtaalamu wa jambo hili, lakini pia wakatoa faida, ina maana watu wanatakiwa wasome vitu tofauti tofauti.
Huyu anajua hiki na huyu anajua hiki na huyu anajua hiki. Tukihitajia mtu fulani tunaye, tukihitajia mtu fulani tunaye. Kwa hiyo katika sifa alizokuwa nazo Muadh ibn Jabal, tena alizopewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, annahu kana a'lama al-umma bil halal wal haram. Qala alayhi salatu wassalam, a'lamu ummati bil halal wal haram Muadh ibn Jabal. Katika wanaojua ya halali na haramu zaidi katika umma wangu ni pamoja na Muadh ibn Jabal. Na huyu alikuwa ni kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na akayabainisha hayo sehemu kadhaa. Miongoni mwa hizo ni pale alipotaka kumpa wasia, akamwambia ya Muadh, inni la uhibbu, ewe Muadh, mimi nakupenda. Naye Muadh akajibu kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa ana uhibbuka wallahi ya Rasul Allah, na mimi pia nakupenda ewe Mtume wa Allah. Kisha akampa wasia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia fala tada an taqula fi duburi kulli salatin Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, usiache kusema kila mwisho wa sala, ewe Allah nisaidie katika kudumu kwenye utaji wako, kukushukuru pamoja na kufanya ibada katika namna iliyo bora zaidi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuelezea usomi na ilmu aliyokuwa nayo Muadh ibn Jabal mpaka akafikia kusema yaati Muadhun yawm alqiyama baina yaday alulamai ratwa ay ramyatan bisahmin. Muadh ibn Jabal atakuja siku ya Kiyama akiwa amewatangulia wasomi mbele kidogo, kama vile kiasi cha kurusha mkuki ukatangulia, kuonyesha kwamba alikuwa na ilmu kubwa kiasi ya kwamba anatangulizwa anapokuwa na masahaba wengine. Alifariki Urdun, Jordan, katika miji ya Shamu hii kwenye Taus au Taun Amawas. Taun Amawas ni kipindupindu kilichotokea wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Na Taun Amawas, hii tauni imesikika sana hususan pale ulipoanza kuvuma upepo wa corona. Ilikuwa inashabihishwa sana corona na maradhi haya ya taun. Na taun iliyosikika sana ni hii taun Amawas. Na Amawas ni kijiji fulani katika vijiji vya Sham, na hii taun ilianzia huko, ndio maana ikaitwa taun Amawas. Kama hii corona ilianzia wapi kusikika? China. Ilikuwa inaweza ikaitwa wapi? Si ndio huko China? Wuhan. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana ikaitwa Wuhan corona au corona Wuhan mathalan. Jina mfano wa hilo ndio limetumika kwenye taun Amawas, yani kipindupindu cha Amawas, kwa kuwa kimeanzia katika mji huo. Kwa hiyo katika wale ambao walisombwa na hayo maradhi ni pamoja na Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu, mwaka wa 18 Hijria, akiwa na umri wa miaka 33 takriban, pamoja na ikhtilafu za baadhi ya wanachuoni kwamba ilikuwa zaidi ya hapo, lakini hakufika 40, ni hapo hapo 30 na kitu. Na hapa katika faida tunazozipata ni kwamba pamoja na tahadhari, lakini aliandikiwa kifo atafariki kwa muda wake, kwa wakati wake. Kweli anapotokea maradhi, hususan maradhi kama haya ya mlipuko, watu wanatakiwa wachukue tahadhari, lakini alhadhar la yunji min alqadar. Tahadhari yako haiwezi kufanya ukasalimika na qadari iliyopangwa na Allah azza wa jalla. Lakini upande wa pili, pamoja na uwepo wa qadar, haitakiwi uwe mzembe katika kuchukua tahadhari. Qadari ipo, lakini vile vile usiwe mzembe katika kuchukua tahadhari. Na pia kufariki kwa maradhi ya mlipuko kama hivi si ishara kwamba wewe labda ni mtu muovu, Allah ameleta haya maradhi akakuchukua na wewe ili akutese. Hapana, hawa ni wema katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na waliondoka na aina hii ya maradhi. Hii ni tarjama fupi ya hawa masahaba wawili waliopokea hadithi hii, Abu Dharr Jundubi ibn Junada na Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal radiyallahu anhuma. An Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, qal, amesema mtume. Hadithi hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatutajia takriban mambo matatu.
Ambayo ni msingi wa maisha mazuri fi dunya wal akhirah. Ni msingi wa maisha mazuri katika hii dunia, lakini vile vile kesho akhira. Tunafundishwa jinsi gani uamiliane na watu, jinsi gani uamiliane na nafsi yako, jinsi gani uamiliane na muumba wako. Hizi ni sehemu tatu ambazo mtu anatakiwa kuwa makini nazo. Inawezekana ukawa ni mwema kwa wengine, lakini ukawa muovu kwa nafsi yako, bado utakuwa hujasimama mahala pazuri. Kwa maana kuna mtu akiamiliana na watu mcheshi, anaonekana ana tabia nzuri, lakini anapobaki na nafsi yake anaiangamiza nafsi yake, anaitia katika madhambi nafsi yake. Sasa hizi tabia nzuri unazoamiliana na watu, kama umeshindwa kuamiliana kwa hizo tabia na nafsi yako, bado hujasimama pazuri. Lakini inawezekana unaamiliana na watu vizuri, lakini mahusiano yako na muumba wako hayajakaa vizuri, hapa pia itakuwa hujasimama nafasi nzuri. Kwa hiyo Bwana Mtume katika maneno mafupi anatupa wasia ambao umekusanya khaira dunya wal akhirah, khairi za dunia na khairi za akhira. Kwa bahati nzuri hadithi hii ni katika hadithi mashuhuri sana, ni katika hadithi ambazo zinajulikana sana. Kwa hiyo wala hatutotokwa jasho katika kuielezea hadithi hii, na inawezekana yote nitakayoyasema ikawa ni mlango tu wa kukumbushana, hapata kuwa na jipya. Ar-Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, qal, amesema ittaqillaha. Jambo la kwanza ambalo Bwana Mtume analihusia katika haya maneno yake, ittaqillaha, mche Allah. Ittaqillaha, mche Allah. Kumcha Allah tunajua maana yake, bi an tattakhidha wiqaya min adhabi Allahi azza wa jalla, an taj'ala bainaka wa baina adhabi Allahi wiqaya. Mche Allah bi maana weka kizuizi baina yako na adhabu ya Allah azza wa jalla. Hii inakuwaje? Wadhalika bi fi'li al-awamir wajtinabi an-nawahi, kwa kufanya yale yaliyoamrishwa na kuacha yale yaliyokatazwa. Hii ndiyo taqwa Allah. Na mazungumzo kuhusiana na taqwa Allah ni mapana mno, lakini madamu ni wasia ambao tunausikia reja reja, sidhani kama tunahitajia kurefusha mazungumzo katika hili. Inatosha tu kuonyesha umuhimu wa wasia wa kumcha Allah azza wa jalla, kwamba Allah amewahusia usia huu waliotutangulia kama alivyotuhusia sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, waliopewa vitabu kabla yetu wamehusiwa ucha Mungu, na sisi vile vile tumehusiwa ucha Mungu. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa kila anapozungumza na watu akatoa utangulizi katika mukaddima, khutbatul haja, katika yale yaliyokuwepo kwenye huo utangulizi ni pamoja na kusomwa aya zinazohusia ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wa hakadha. Kwa hiyo Bwana Mtume kwenye khutbatul haja, kwenye utangulizi alipokuwa anatoa khutba kwenye mambo yake, katika aya ambazo alikuwa anazisoma ni hizi za kuwahusia watu ucha Mungu. Hii ni ishara kwamba wasia wa kumcha Allah ni wasia muhimu sana ambao Waislamu tunatakiwa tuhusiane. Pamoja na kuwa unaweza ukamuhusia mtu mche Allah akahisi kama vile ulimuona maeneo fulani, akahisi kama vile unamdhania dhana mbaya kwamba yeye si mcha Mungu. Hapana, hata wacha Mungu inapendeza kuhusiwa wasia huu. Hivi kuna mcha Mungu kushinda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Hayupo, kwa ushahidi wa maneno yake, ana akhshakum lillah, ana atqakum lillah, mimi namuogopa zaidi Allah, namcha zaidi Allah. Lakini Allah hajamuacha kwenye ucha Mungu, na yeye pia akamuhusia ucha Mungu, ya ayuha nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin, ewe mtume mche Allah. Kama mtume anahusiwa ucha Mungu ili hali alifikia kilele Cha uchamungu. Ni nani ambaye hatahitajia wasia huu? Hususan sisi ambao hauwezi kuvuka mchana mzima, bali mara nyingine haliwezi kuvuka saa moja bila ya kumkosea Allah azza wa jalla. Madhambi yetu ni mengi mno, makubwa na madogo. Kwa hiyo tunahitajia sana kuhusiana kumcha Allah azza wa jalla. Na ahlul khair min almu'minin, katika ibada ambazo hawaziachi ni pamoja na kuhusiana mambo ya khairi. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bis sabr. Tawasaw, wanahusiana katika mambo ya haki, wanahusiana kuwa na subra kwenye hayo mambo ya haki ambayo wamehusiana. Ndio maana wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wanakuja sana kwa Rasulullah, na mara nyingi walikuwa wanamuomba wasia, ausina ya Rasulullah, tuusie ewe mtume wa Allah. Na nyinyi mnazijua hadithi nyingi. Mara nyingine wanaomba wasia wakiwa pamoja, mara nyingine wanaomba wasia kila mtu kivyake wakiwa mmoja mmoja. Kwa hiyo kuhusiana Waislamu ni jambo jema, lakini katika mambo ambayo anatakiwa wahusiane ni pamoja na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu atakayemcha Allah wallahi amefanya kheri kubwa. Kivipi? Pale tunapotambua maana ya uchamungu kwamba ni kufanya kile ambacho unatakiwa ufanye na kuacha kile ambacho hutakiwi kufanya. Ndio maana mmoja katika wanachuoni katika kueleza maana ya taqwa Allah akasema, huwa an yaraka Allah fima yurid au fima amaraka wa alla yaraka fima nahak. Maana ya uchamungu ni Allah akuone pale anapotaka uwepo na asikuone pale anapotaka usiwepo. Allah anataka uwe mahala fulani, kuwa hapo ndio uchamungu. Allah hataki uwe mahala fulani, kuto kuwepo hapo ndio uchamungu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu katika kueleza maana ya uchamungu akasema uchamungu ni vitu vine. Uchamungu ni vitu vine, bimaana vinne. Cha kwanza alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu liyawmi rrahil. Mambo manne ndiyo uchamungu. Na haya maneno yamekusanya takriban taarifu zote za taqwa Allah, definition zote za taqwa Allah inawezekana zimekusanywa kwenye haya maneno ya Ali ibn Abi Talib kwenye hivi vipengele vinne. Anasema kumcha Allah maana yake kwanza ni kumwogopa, alkhawfu min aljalil, kumwogopa yeye Allah mtukufu. Pili, walamalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'an. Waridha bilqalili, tatu, kuridhika na kile kidogo ulichojaliwa na Allah azza wa jalla. Nne, walistidadu liyaumi rahil, kujiandaa kwa ajili ya siku ya Kiyama. Pameingia kila kitu cha kheri, pametoka kila kitu cha shari. Ittaqillah. Kwa hiyo Bwana Mtume anatuhusia kumcha Allah azza wa jalla. Ittaqillah, mche Allah, muogope Allah, haithuma kunta, ay fi ayi makanin kunt. Wanasema haithu ni dharfu makan, haithu inaonyesha eneo. Haithuma kunta, mahala popote uwapo, bimaana fil alania au fi sir, uwe mbele ya macho ya watu au uwe faragha, mche Allah azza wa jalla. Haithuma kunta, tukiichambua tunaanzia hapo, uwe mbele ya macho ya watu ama uwe faragha, mche Allah azza wa jalla. Mahala popote watu wanakuona au watu hawakuoni, mche Allah azza wa jalla. Tunamuomba Allah azitengeneze siri zetu sawia na dhahiri zetu. Katika sehemu ngumu za kumcha Allah ni pale mtu anapokuwa faragha. Na kama mtu ataweza kumcha Allah akiwa faragha, inawezekana hii ikawa ni ishara kwamba yeye ni mkweli katika uchamungu wake. Mbele ya macho ya watu ni rahisi, ijapokuwa wapo pia wanaoshindwa kumcha Allah hata wakiwa wanaonekana na watu.
Yani huyu anakuwa ni zaidi ya hayawani. Watu wanamuona lakini bado yuko ndani ya maasiya, sababu asiwaonea haya watu hawezi kumuonea haya muumba wa watu. Kwa hiyo huyu ni mbaya zaidi. Lakini pia anayemcha Allah mbele ya macho ya watu, anapokuwa peke yake hamchi Allah, huyu pia ni mbaya. Na katika athari kubwa za maisha ya sampuli hii kwamba mbele ya watu wewe ni mcha Mungu, unapokuwa faragha ni dubwasha jingine. Haya unayoyafanya faragha huenda yakakuathiri siku ya Kiyama mbele ya Allah Azza wa Jalla. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na watambua watu ambao watakuja siku ya Kiyama wana matendo ya kheri makubwa mfano wa milima, lakini Allah atayasambaratisha ayafanye kuwa ni vumbi, upepo. Masahaba wakastaajabu, ya Rasulullah, ni watu wa aina gani hao? Hebu tueleze sifa zao, isije na sisi tukawa miongoni mwao ile hali hatujui. Akasema ni kama nyinyi, wanafanya ibada kama mnavyofanya, wanasimama usiku kama mnavyosimama, lakini shida yao wakiwa faragha wanavyojimwaga mwaga. Wakiwa faragha hakuna cha haramu mbele yao. Sasa hawa siku ya Kiyama Allah atakuja kuwaumbua kwa kuporomosha kheri walizozifanya mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo kikubwa tumuombe Allah Azza wa Jalla aturuzuku ucha Mungu wa ukweli. Tumche tunapokuwa siri, tumche vile vile tunapokuwa dhahiri. Na kwa ugumu wa kumcha Allah faragha, ndio maana Allah akaahidi malipo makubwa kwa yule ambaye ataliweza hilo. Madha qala Allah? Qala Allah tabaraka wa taala, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib lahum maghfira wa ajrun kabir. Hakika wale ambao wanamuogopa Mola wao kwa siri, bimaana wanamuogopa wanapokuwa faragha. Hii ni tafsiri ambayo pia imesihi, au kwa maana nyingine ambayo hatuhitaji sana hapa, tunahitaji tu min babil faida. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wale wanaomuogopa Mola wao kwa siri, yani pamoja na kuwa hawamuoni lakini wanamuogopa, sawaan mbele ya watu au wakiwa faragha, wanamuogopa pamoja na kuwa hawajawahi kumuona. Tafsiri tunayohitajia, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, hakika wale wanaomuogopa Mola wao kwa siri, bi maana wanapokuwa faragha, hakuna mja ambaye anawaona, lakini bado wanamuogopa Allah. Lahum maghfira wa ajrun kabir, watapata msamaha wa Allah na malipo makubwa. Idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Ukipata muda ukiwa faragha usiseme niko mpweke, amini kwamba yuko ambaye anakuchunga, wa huwa Allahu azza wa jalla. Lakini haya mapungufu ambayo yanatokea tukiwa faragha yasipelekee tukakata tamaa kwamba mimi nikiwa peke yangu sijiwezi, wacha hata haya ninayoyafanya nikiwa na wenzangu niaache. Hapana, huku endelea, lakini huku vile vile rekebisha. Sawa sawa, usifunge mlango wa kheri ambao Allah amekufungulia, wala usimfungie mwingine mlango wa kheri ambao Allah amemfungulia. Tunaelewana katika haya maneno? Inawezekana upande fulani una mapungufu, upande fulani uko vizuri. Sasa hapa pazuri endelea, cha kufanya rekebisha hapa penye mapungufu. Hii kanuni huwa tunatumia kujibu swali la waulizaji kwamba mtu anafunga Ramadhan lakini haswali. Sawa sawa, afanyeje huyu? Jibu nini? Aswali. Anafunga Ramadhan lakini haswali. So aache kufunga kwa sababu aswali. Afunge alafu aswali. Tusonge mbele, tusirudi nyuma. Kwa hiyo pale ambapo una mpungufu weka sawa, pale ambapo uko sawa endelea hivyo hivyo. Tukija mathalan katika mlango wa da'wa, katika vitu ambavyo Allah amevikemea, kuamrisha watu kitu alafu wewe unakwenda kinyume kabisa. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Chukizo kubwa mno kwa Allah azza wa jalla mtu kusema kile ambacho hafanyi. Lakini hii haina maana uache kusema.
Ijapokuwa kuna adhabu kubwa kwa yule ambaye atakufa hivyo, asema, lakini akiwa mwenyewe alichokisema na anachokifanya tofauti. Watu watakuja kumuona katika moto mtu huyu ametolewa utumbo anauzungusha kwenye jiwe la kusagia, kama vile punda anavyozungusha jiwe kwa ajili ya kusaga nafaka. Watamuuliza, bana, wewe si ulikuwa unaamrisha watu mema, unawakataza watu mabaya, kulikoni uko huku katika jahannam? Atasema kweli nilikuwa naamrisha lakini sifanyi, nakataza lakini nafanya. Ashahid min hadha alkalam, unapokuwa na mapungufu ya aina hiyo haina maana uache kulingania. Rekebisha hapa ambapo una mapungufu. Unasimama mbele ya watu mkali, jamani msizini, wakati wewe tayari una appointment na kimada chako. Allah tustiri. Kuna bwana mmoja aliwahi kutoa khutbatul Jumaa akawaliza watu. Baada ya Ijumaa tu akashikwa ugoni yule bwana. Ijumaa, na huyo mtu alikuwa mashallah ana ufasaha. Ndio maana tunapoyazungumza haya tunasema Allah atustiri jamani, sababu siku zote mwenzako anapokuwa na baya usilizungumze kwa sherehe, yani wazungumza kwa kufurahi kwamba angalieni jamani, kaumbuka, maisha bado yanaendelea. Huenda na wewe ukaingia kwenye kubwa zaidi kuliko lake. Ndio maana wanatuambia ahlul ilmi, usifurahi kwa msiba uliomkuta ndugu yako, huenda Allah akamuondolea akakuletea kubwa kuliko lake. Na kuna mifano mingi sana. Kuna bwana mmoja mwanachuoni mkubwa, yani aliwahi kuwaswalisha watu, nafikiri ni Alimamu Al-Kisai, mtaalamu wa lugha ya Kiarabu na ni mtaalamu wa Qur'an. Akasoma suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mpaka mwisho, lakini ikamvuruga vuruga, kuna sehemu akasahau. Ni msomi mkubwa, ndio binadamu tena umepita. Basi wale maamuma, kulikuwa na msomi mwenzake hapo nyuma, baada ya swala anamwambia, hata wewe ni wakukosea sura hiyo. Akamwambia sawa, mimi nimekosea ubinadamu, lakini alqadaru muwakkalun bil mantiq. Swala iliyofuata yule aliyomkosoa akapita mbele, yeye akasahau kwenye suratul Fatiha, alhamdu, kavuruga. Yanatokea jamani, yanatokea. Yanatokea. Watu wanakosea mpaka katika suratul Fatiha ambayo ni sura kila mmoja anaijua hii sura, lakini lako likishafika ndio limefika. Aliwahi kutupiga bwana mmoja, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka na'budun. Mfano tu kwamba inawezekana. Kwa hiyo mwenzako anapoteleza, muombe khairi, usifurahie lile kosa alilokosea. Huenda Allah akakupa kubwa kuliko hilo ambalo mwenzako analo. Tumetokea wapi mpaka tumefika huku hiyo? Hauna nyinyi mshasahau? Kabla ya haithu makunta, hapo mbele mbele.
Kisa cha mtu, kisa cha mtu
Ana nini?
aliyekuwa na nani, anakemea zina.
Mimi nimeshasahau tulipoanzia. Yani ashahid mpaka tumeingia huku, unafanya khairi lakini hapa kuna sehemu kidogo unateleza. Ile khairi endelea nayo, na pale ulipoteleza karekebishe. Na unapoona mwenzako anakosea kwamba anafanya khairi fulani lakini huku anakwenda kinyume, muombee taufik, muombee hidayah, wala usimcheke. Sasa tukaja kwenye mfano kwamba haya mambo jamani yapo. Bwana anatoa khutba aljumaa, akaliza watu, kumbe tayari ana ahadi. Tena jinsi watu walivyokuwa na baradhuli, ahadi zao wanazifunganisha na nyakati za ibada, kwamba tutaonana baada ya Isha. Mtu anamwambia demu wake tutaonana baada ya Isha, si ungesema tu saa 2:30, hii Isha inaingiaje hapa? Manake Isha ni swala, au sio? Nitakucheki baada ya maghribi. Anaonekana mtu wa ibada sana huyu, mpaka appointment zake za ajabu ajabu pia zimeatachiwa na hizi ibada. Kwa hiyo ashahid wanasema ahlul ilmi, kweli kulingania watu katika khairi alafu ukawa unakwenda kinyume ni jambo baya, lakini pakurekebisha si kuacha dawa, pakurekebisha ni haya mabaya yako ambayo unayafanya. Na wanasema hakuna aliyesalimika 100%.
Kwamba kila anachoamrisha na yeye anafanya, kila anachokataza na yeye anaacha. Inawezekana kama wapo ni wachache. Kwa hiyo kama Allah amekujalia usemaji, sema. Una madudu yako huku nyuma, rekebisha, usiache kusema. Leo ingelikuwa kila anayekwenda kinyume na anachokisema anatakiwa aache dawa, asingepatikana wa kulingania, asingepatikana wa kulingania. Lakini tunatakiwa turekebishe zile nukta ambazo zina madhaifu, zina mapungufu, ili yale tunayoyasema yasije kwenda kutusaliti siku ya Kiyama. Haithuma kunta, ay fi ayi makanin kunta, ukiwa na watu, ukiwa mpweke, basi fanya kheri. Mmoja katika wanachuoni anashauri, anasema kama ambavyo takriban kila mtu ana kiji madhambi chake kinamsumbua, hawezi kukiacha. Takriban kila mtu, yani kuna mtu ana kitu chake anajua hii kabisa, hii sio fair hii. Labda mfano mrungi, yani anaweza akaazimia kwamba naacha mrungi, ukapita mwezi hajagusa mrungi, lakini siku stimu zinapanda zile, anaotafuta mrungi kwa gharama yoyote anaokumuta, ashaupiga stimu zimeisha, mimi si nilishaazimia nisipige mrungi, basi naacha tena. Anaacha, lakini anajikuta kidogo mara karudi. Mfano tu wa mrungi, lakini unaweza ukaenda sekta mbalimbali. Tuje kwenye hizi sekta za vijana, mtu ana girlfriend wake, inawezekana siku hiyo khutba imemuingia akaazimia kwamba mimi huyu tena nafuta namba yake. Sasa inatokea bahati yule msichana hajamtafuta, umekata mwezi, jamaa akapata hamu, astaghfirullah, akaita akajuta kufuta ile namba akawapigia marafiki zake, ma classmate wake, e bana, vipi una namba ya fulani? Wewe namba unataka nini? Si ulishafuta? Na hebu nitumie hapo, kuna dharura kidogo nataka nimcheki. Anatumiwa, anarudi kule kule alikotoka. Si haya maisha jamani tunaishi. Ni mifano tu, lakini inawezekana kila mtu ana kidubwasha chake, hata kama kidogo, lakini cha mshinda nguvu. Sasa wanasema ikiwa hivyo ndivyo, hebu tafuta kheri yako ambayo iwe itakavyokuwa, itakuwa hiyo kheri haiachiki, ili hili la siri ambayo limekushinda likashindwe na hili la siri la kheri ambalo pia hukuwa unaliacha. Lakini ashahid, ucha Mungu unahitajika fi sirri wa fil alania, wa sawaan fil baiti au fi suq, wa sawaan indaka unas au laysa indaka unas. Uwe katika hali utakayokuwa, uko sokoni, uko nyumbani, ittaqillah, mche Allah azza wa jalla. Uko kazini, uko wapi, ittaqillah, mche Allah azza wa jalla. Kwa hiyo wasia huu ni mfupi, lakini unaingia kila sehemu katika maisha ya Muislamu. Ittaqillah, mche Allah, haithuma kunta, popote utakapokuwa, kwa hali yoyote utakayokuwa nayo, kwa namna yoyote utakayo kuwa nayo, ittaqillah, mche Allah. Kwa nini? Lianna Allah yarak, sababu Allah anakuona, wayasma'u kalamaka, na anasikia maneno yako, wayalamu sirraka wa jahraka, anajua siri yako na dhahiri yako. Hakuna utakapojificha usionekane na Allah azza wa jalla, usisikike na Allah azza wa jalla. Ikiwa hivyo ndivyo, ittaqillaha haithuma kunta, na Allah kwa rahma zake na huruma zake. Angalia jinsi watu wanavyomkosea, lakini bado anawapa nafasi ya kutubia. Sisi wenyewe tuna madhambi mengi hapa, lakini bado Allah ametuweka mbele ya macho ya watu, tunaonekana waheshimiwa, wacha Mungu sana. Kumbe kuna vitu mwenyewe anavijua tulivyomkosea, anaendelea kutupa punzi, walau kuna siku itakuja tutatubia kwa Allah azza wa jalla. Wallahi, lau madhambi yangelikuwa yana harufu, tusingeweza kukaa hivi tulivyokaa. Wanasema baadhi salihin, lau kanat lidhunubi raiha lama tajalasna, kama madhambi ingekuwa yana harufu fulani mbaya, basi ingekuwa watu hapa wanapishana tu katika harufu, lakini wakunukia vizuri ingekuwa wachache. Ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah azza wa jalla popote utakapokuwa, kwa namna yoyote utakayokuwa. Kwenye biashara yako mche Allah, kwenye kazi yako mche Allah, kwenye kibarua chako mche Allah, kwa familia yako mche Allah, unapokuwa safarini mche Allah, wa hakadha. Kwa hiyo wasia huu ni kutengeneza mahusiano mazuri baina al-abdi wa rabbihi, baina ya mja na muumba wake Allah azza wa jalla. Lakini kibinadamu tu unaweza ukateleza. Ukiteleza nini kifanyike?
Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, umepewa hakiba. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata, unapofanya ovu kwa kukosea, kwa kuteleza, basi fuatisha jema. Tamhuha ay tamhu alhasanatu sayyi'ata, hili jema litakwenda kufuta lile ovu. Hapa kuna maana mbili. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, baadhi wamefasiri alhasana bi maana at-tauba, unapofanya ovu fuatisha jema, na maana ya jema hapa kwa Allah, Allah atakufutia ile dhambi. Lakini alhasana kama ilivyo si toba tu, inakusanya pia mema mengine ambayo yakifanywa baada ya ovu fulani, yale mema hata kama si tauba ya moja kwa moja yatakwenda kufuta yale maovu. Kama qala Allahu ta'ala, innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema huondosha maovu. Hii ni aya na ina sababu ya kuteremka, tutakuja kuitaja muda mfupi ujao. Na kwenye baadhi ya hadithi ambazo ni mfano kwamba ukifanya jema inakuja kufuta lile ovu lililotangulia, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma min rajulin yatatahharu fayuhsinu at-tahur thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi al-masajid, hakuna mtu ambaye atatawadha udhu mzuri alafu aende kwenye msikiti wowote katika misikiti, illa kataba Allahu lahu bikulli khatwatin yakhtuha hasana wa yarfa'uhu biha daraja wa yahuttu anhu biha sayyi'a. Ukitawadha vizuri unaelekea msikitini, kila hatua unayopiga unaandikiwa jema, unainuliwa daraja, unafutiwa ovu. Kimya, hata hujasema astaghfirullah, umetawadha tu unaelekea msikitini. Madamu hii ni kheri uliyoifanya, alwudhu, unaelekea kwenye ibada ni kheri, Allah anakupa ofa hizi. Na tunajua katika faida za alwudhu ni kudondosha madhambi. Unapotawadha ukaosha viganja, yale madhambi yaliyopitia kwenye vidole yanaporomoka. Unapoosha uso, macho, labda pua, yale madhambi yanaporomoka. Kwa hiyo jema linapokuja baada ya ovu, lile jema linakwenda kufuta ovu, sawaan jema hilo liwe ni tauba au amali yoyote au kauli yoyote ambayo inapendwa na Allah azza wa jalla. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Aya hii imeteremka wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliulizwa na bwana mmoja. Na huyu bwana kilichotokea alikuwa ni mfanyabiashara sokoni huko. Amekuja mteja mwanamama, basi akajibanza naye mahali, wakafanya waliofanya, ila hawajazini, hawajafikia kwenye kuzini, lakini wakapapasana, wakashikana. Sasa mwanamke kaondoka, huyu bwana akili ilipomrudi tamamu, nimefanya kitu gani? Lakini mke wa mtu huyu sio halali yangu, tumefikaje huku tulikofika? Akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inni asabtu min imra'a ma yusibu ar-rajul min imra'atihi illa zina, nimefanya na mwanamke fulani yale ambayo mume anafanya kwa mkewe, ila tu hatujafikia kuzini, lakini haya utangulizi tumefanya. Wanasema Bwana Mtume akamnyamazia, watu wakaingia kwenye sala. Baada ya sala akauliza, yule fulani yuko wapi? Sema niko hapa. Bwana Mtume akasema, akasoma hii aya, wa aqimi salata tarafai an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, simamisha swala kwenye ncha za mchana, bi maana asubuhi na jioni, wa zulafan min al-layl, na sehemu katika nyakati za usiku karibu na mchana. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yanaondosha maovu. Wa aqimi salata tarafai an-nahari wa zulafan min al-layl, wanasema ahlul ilmi aya hii kwenye baadhi ya tafsiri inakusanya swala tano. Tarafai an-nahar, tarafai an-nahari, kwenye ncha za mchana. Wasema mchana ina maana ni asubuhi mpaka jua kuzama.
Kwa hiyo ima tufasiri ya dhuhuri na alasiri, au tarafai nahari, ncha inaanzia kwenye swala ya alfajiri mpaka swala ya alasiri. Kwa hiyo tutaanza alfajiri, adhuhuri, alasiri. Wazulafan min al-laili, swala za usiku ni swala ya maghribi na swala ya al-isha. Kwa hiyo ncha mbili za mchana ni kuanzia alfajiri mpaka adhuhuri. Wazulafan min al-laili ni swala ya maghribi na swala ya isha. Kwa hiyo inaweza kutumika dalili kwamba swala tano zimetajwa wapi? Aya hii pia inaweza kutumika. Kwa hiyo Bwana Mtume aliposoma hii aya, masahaba walichoelewa kwamba huyu bwana amekuja kuswali, kabla ya swala alitawadha, alikadhalika, na madamu alichokifanya hakijafikia katika uzinifu, basi kheri hii aliyoifanya ni poromosha yale mabaya ambayo yalitangulia. Lakini tusifanye makusudi jamani, kumbe ilitokea. Kwa hiyo unaweza ukapiga busu, unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi, ukiswali tena alasiri moja umefuta. Tusifanye makusudi hiyo, kwa sababu maasi ni kama vile ajali. Maasi ni kama ajali. Kwa hiyo ajali inapotokea haraka haraka unatakiwa utubie kwa Allah Azza wa Jalla, kama ilivyotokea kwa hawa. Kwa hiyo huyu sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, aliya khassa, hii aya hii ofa ni kwa ajili yangu tu? Akamwambia la, ni kwa umma wote. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, unapofanya ovu fuatisha jema, hilo jema litakwenda kufuta ovu lililotangulia. Kwa hiyo tumesema inawezekana jema lenyewe ni amali za kheri, au inawezekana hilo jema ikawa ni nini? Ni at-tauba. Na ahlul ilmi wanatuambia kwamba yanayofutwa na kheri zisizokuwa tauba ni yale madhambi madogo, lakini madhambi makubwa kheri inayofuta hayo madhambi ni tauba peke yake, kwa ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba aljumaa ila jum'a wa Ramadan ila Ramadan wa hakadha mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Swala mpaka swala, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani ni sababu ya kusamehewa madhambi yaliyopo hapa katikati, pale ambapo mtu hatafanya madhambi makubwa. Yani kutoka ibada mpaka ibada ni msamaha kwa yale makosa yaliyopo hapa katikati. Lakini ikiwa ni dhambi kubwa, hapo lazima ifanyike tauba maalum. Na wanasema ahlul ilmi, tafsiri hii inaingia katika kila maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyotangaza kwamba ukifanya khairi fulani tofauti na tauba unafutiwa madhambi, basi madhambi hayo ni madhambi madogo madogo. Mfano wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga Ramadhan kwa iman na kutaraji malipo kwa Allah atasamehewa madhambi yaliyotangulia. Qala alulama almuradu bidhalika saghairu dhunub, madhambi yanayokusudiwa hapa ni madhambi madogo madogo. Kwa hiyo baada ya kuhusiwa ucha Mungu tukapewa angalizo kwamba itakapotokea mtu ameteleza, basi afanye kheri baada ya ule mtelezo aliyoteleza. Lakini pia hiki ni kipengele kinachotufundisha jinsi gani tuamiliane na nafsi zetu, sababu hiki tulichofundisha ni kwa maslahi yetu sisi, si kwa maslahi ya Allah. Allah hadhuriwi na maasi ya mwenye kumwasi kama ambavyo hanufaishwi na taa ya mwenye kumtii. Man shakara fa innama yashkuru linafsihi, atakayekuwa na shukrani kwa Allah, hiyo shukrani ni kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Waman kafara, na atakayekufuru, fa inna rabbi ghaniyun karim, Allah hadhuriki kwani yeye ni mkwasi ni mkarimu. Kwa hiyo atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, huu ni muamala ambao faida yake inarudi katika nafsi zetu, ili usiweke nafsi yako mahala pabaya ukienda kujuta yauma alqiyama, wakati ambao majuto hayana manufaa. Unapokosea basi haraka tubia kwa Allah azza wa jalla. Na katika ukweli wa tauba ni kuto kuchelewesha tauba. Umekosea, umebaini kwamba hili ni kosa, haraka unarudi kwa Allah azza wa jalla. Innama taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Tauba ya kweli ni wale ambao, au ni kwa wale ambao wamefanya madhambi kwa ujinga, walipobaini kwamba hili ni kosa, haraka sana Wakarudi kwa Allah azza wa jalla. Na katika vitu ambavyo vinamfanya mtu asiwafikiwe kufanya tauba ni pamoja na taswif. Taswif manake nitafanya, nitafanya, nitafanya. Kakosea leo sema nitatubia hata kesho. Kwanza ni bado kijana, wacha nile ujana. Kishafikia kwenye miaka 50 hivi, 55 nitaanza kutubia. Inawezekana ukafika 60 usitubie. Kwa hiyo dawa ya dhambi ni maasi pale, ni tauba pale pale. Unapofanya maasi dawa yake ni kutubia kwa Allah azza wa jalla mara tu unapobaini kwamba hili ni kosa. Lakini kusema kwamba wacha tu niendelee, itafika wakati nitatubia. Jamani, maasi yanatia kilema. Maasi yanatia kilema. Yaani kila kitu ukikifanya unafika stage unazoea. Kama ni baya unaona si baya tena. Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Muda unapokuwa mrefu moyo huu unakufa ganzi, unakuwa huoni tena kwamba hili ni dhambi, basi unaendelea tu. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hiyo unapobaini umefanya kosa, haraka tubia kwa Allah azza wa jalla. Hii kuendelea kuchelewesha ili hali hujatubia kosa ambalo umelifanya. Mfano mzuri ambao umetajwa ndani ya Qur'an wa watu waliojipa moyo tutatubia tutatubia, mpaka mwisho wamekuwa watu wazima hawajatubia. Napenda kutumia mfano wa ikhwatu Yusuf, ndugu zake Yusuf, wakati wanapanga hila kumwangamiza Yusuf. Imekaa ile shura ya ndugu, wanapanga tumfanye nini Yusuf, maana anapendwa sana na baba. Sisi baba kama vile sio watoto wake. Kwa ili tupendwe lazima tuondoe huyu kikwazo hapa, tubaki sisi tu. Wakawa wanashauriana. Mmoja akasema uqtulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Uqtulu Yusuf, jamani, nina moja kati ya mashauri mawili. Yusuf huyu auawe au tumtupe ardhi ya mbali, hatorudi tena huku, tutabaki sisi na baba, baba atatupenda sisi. Lakini angalia jinsi walivyopeana moyo, watakunu min ba'dihi qauman salihin. Haya ni madhambi kweli, lakini baadaye tutatubia, baadaye tutakuwa watu wema tu. Wacheni sasa hivi tufumbe macho, mwana haramu wapite, baadaye tutatubia. Walikuja kutubia lini yani? Sasa maasi ya jinsi yalivyo, ukishatengeneza tu uzoefu nayo yanakuzoea. Kwa hiyo mwisho wa siku mnazoeana. Wamefanya hii dhambi ya shura ya ajabu, wakaenda kwa baba yao, yakawa maasi yanaendelea tu. Wakamdanganya mzee kwamba tupe Yusuf tukachunge naye leo, lakini lengo lilikuwa si kuchunga naye. Kweli wakapewa Yusuf, wakaenda naye wakamfanyia vitimbi vya kumtumbukiza kwenye kisima. Waliporudi nyumbani wakaendelea kufanya maasi, wanamdanganya mzee, ya abana inna dhahabna nastabiq, macho makavu kabisa, watarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu. Wamekuja usiku wanalia kile kilio cha mtu mzima ambaye ni muongo. Wajau abahum ishaan yabkun, jioni jioni wanalia ili wasionekane sura zao, maana vilikuwa ni vilio vya kuigiza. Mzee aliposikia vilio tu akajua hivi vilio sio vya kweli, maana anaelia kweli ni tofauti na yule ambaye ana pretend tu. Wajau abahum ishaan yabkun, kwa hiyo wamedanganya katika vitendo, kulia ile hali hawana msiba wao. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhibu, tulimwacha Yusuf kidogo aangalie mifugo, sisi tukawa tunashindana, kurudi ameliwa na mbwa mwitu. Alafu akamwambia jinsi njia za muongo zilivyokuwa fupi, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, tunajua wewe huwezi kutuamini hata kama tutakuwa wa kweli. Yani ukishaona mtu ana wasiwasi na kile anachokifanya, maanake huyu muongo. Ana wasiwasi na kile anachokisimamia, manake huyu hawezi kusimamia. Yaani ukishakuta baba katika familia yake amekusanya watoto, mnajua kwa mimi ndo baba yenu, awe baba anaga lugha hizi, watoto watajua tu baba. Sasa baba wewe ukifeli, baba hajitambulishi, baba anajulikana.
Wake kabla hawajaanza kumuita baba akamwambia mimi ndo baba, niiteni baba. Watoto wenyewe tu wanaona mzee katoka asubuhi anarudi jioni ana kimfuko, sikia baba, utapewa tu nafasi yako. Lakini ukishaanza kujitambulisha watu wanapata wasimu, huyu kwa baba kweli huyu au kuna kamchezo kamepita hapa. Sasa wataalamu wenyewe wanasema kada almuribu an yaqula khudhuni. Siku zote mtuhumiwa wakimwangalia tu hivi unajua kwamba wasiwasi anaokuwa nao ni kama vile anakaribia kusema ni mimi. Ndio maana wenyewe wanasomaga sana lugha za macho. Tazama hivi, kama mazingira sio salama utaanza kupata wasiwasi. Lakini kama wewe salama, siku zote mtuhumiwa huwa hana wasiwasi, labda atiwe wasiwasi, lakini katika hali ya kawaida hana wasiwasi. Kwa hiyo wanaotafuta watuhumiwa wanasoma sana saikolojia za watu, jinsi unapotazama mwenendo wako, anajua huyu ndiye au siye, au huyu inafaa tuanze naye. Kuna mauaji fulani yalitokea sehemu fulani, na dereva teksi alihusika sehemu hiyo. Walikuja wapelelezi, walikodisha takriban kila teksi katika huo mji, na wanakwenda kule kule palipofanyika mauaji, wanapita njia hiyo. Lengo lao ilikuwa nini? Wanajua tu kama huyu dereva ndio aliyehusika, tukifika pale lazima ataangalia ile sehemu, lazima, yani lazima. Ili mnielewe, yani ufanye tukio sehemu fulani alafu ukamatwe hiyo sehemu, siku ukipita lazima akili itacheza kidogo, unaweza ukaangalia yale maeneo yako, unakumbuka makoloni yako. Sasa walikodi teksi zote, bana, labda mauaji yanafanyika Kisongo maeneo fulani, Monduli. Wewe unafikiri anaenda Monduli, kumbe yeye ni wa Kisongo tu. Anajua kama wewe ndio ulibeba wale jamaa. Ukishafika ile sehemu kidogo akili itakucheza kwamba hapa niliwahi kubeba jamaa akafanya kitu. Kwa hiyo kidogo utapepesa. Walikwenda mpaka wakamshika dereva, ikawa ni mtaji wameanzia safari yao. Kwa hiyo siku zote yani ashahid yule ambaye ana madudu nafsi yake huwa inakosa utulivu. Wakamwambia mzee, wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, tunajua huwezi kutuamini hata kama tunasema kweli. Maana yake ni kwamba ukigeuza haya maneno sasa hivi tunakudanganya, lakini baadaye hata tukisema kweli huwezi kutuamini. Na kweli mzee akili yake ilikuwa pana zaidi. Mzee akasema hapa hamna kitu, hii mnanipiga, hii mnanipiga. Ashahid, hawa watu waliendelea kufanya makosa mpaka Yusuf amekuwa mtu mzima, bado anakosea. Amekuwa mtu mzima yani, amepitia aliyopitia, yuko Misri, ameshikilia kiti huko, ana hazina kitu gani. Wakaja wameshakuwa watu wazima wale ndugu zake, wamefuata chakula nini na nini. Yakatokea aliyotokea, wakaja na ndugu yao Binyamini, katengenezwa mipango pale, akabakishwa. Wakati Binyamini anabakishwa, wakamtuhumu kwamba kama huyu kaiba. Binyamin ni ndugu na Yusuf, baba mmoja mama mmoja. Hayo wengine ndugu na Yusuf, baba tu, mama tofauti. Kwa hiyo ilipotengenezwa ukasukwa ule mpango, Binyamini akaonekana ameiba, akasema huyu kuiba sio mwanzo, alikuwa na kakake mmoja anaitwa Yusuf, pia alikuwa mwizi. Yusuf alikuwa mwizi lini jamaa? Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Kama Binyamin ndo aloiba, ingekuwa sisi wa mama tofauti kidogo, sisi kwetu hatuna mwizi. Lakini kwa sababu aloiba ni huyu Binyamin, hata kaka yake alikuwa mwizi, kwa hiyo hakuna cha ajabu. Kaka ni nani hapo? Na Yusuf mwenyewe anayasikia haya maneno akawacheka, akasema ah, jamani, kimoyo moyo, tangu kipindi kile nyinyi bado hamjatubia. Mimi mlinitupa kwenye kisima, leo nimekuwa mwizi. Haya, ngoja tusubiri, mwisho utafika. Kwa hiyo angalia walipoanzia huko, watakunu min ba'dihi qauman salihin, mpaka wamekuwa watu wazima, bado ile dhambi inawatesa. Kwa hiyo at-tauba katika dawa zake tumesema, unapokosea usicheleweshe at-tauba, fanya haraka mno kutubia kwa Allah azza wa jalla. Ukijipa moyo mzigo wa maasi utakuwa mkubwa, tauba kwako itakuwa nzito. Qala wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, lakini pia amiliana na watu kwa tabia njema, ay amili nasa bi khuluqin hasan. Wal maana amili nasa bil akhlaqi al hasana bil qawli wa bil fi'li, amiliana na watu kwa tabia njema.
Sawa sawa, tabia njema iwe ni kauli zako au miamala yako. Kauli zako ziwe nzuri kwa wenzako, miamala yako iwe mizuri kwa wenzako. Qala ba'dhum, baadhi ya wataalamu wanasema alkhuluqul hasan, tabia nzuri maana yake kaful adha, ni kuto kumuudhi mwingine, wa badhlu nada, na kumsaidia mwingine, wasabru ala aladha, na kusubiri pale unapokerwa, walwajhu taliq, na kuwa na uso wa bashasha. Haya mambo manne wanasema ndio tabia nzuri katika kuamiliana na watu. Kaful adha, usiwaudhi wengine, sawaan kwa mkono wako au kwa ulimi wako. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, usimtusi mtu wala usimdhuru mtu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika haya mambo mane yanayoingia udhia, usimuudhi mtu. Wa badhlu nada, annada alata, na kutoa kile ambacho unaweza kutoa kumsaidia mwingine. Wasabru ala aladha, lakini unapoudhiwa kuwa mvumilivu. Walwajhu taliq, lakini pia uwe na uso wa bashasha. La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin, biwajhin bashush. Usidharau jambo la kheri hata kama kukutana na ndugu yako Muislam kwa uso ulio na bashasha. Tujifundishe kutabasam. Sio kila saa wanasema vijana umeweka wa mbuzi tu. Haijulikani wewe wakati gani umefurahi, haijulikani wakati gani umekerwa. Fil hadithi fawaid, muda umetaraddad, tumalizie na baadhi ya faida ambazo zipo katika hadithi hii. Awalan, wujubu taqwallahi azza wa jalla. Hadithi inatufundisha ulazima, wajibu wa kumcha Allah azza wa jalla. Faida ya pili, anna alhasanati yudhhibna as-sayyi'at, mema huporomosha maovu. Faida ya tatu, fadlullahi azza wa jalla ala alibadi. Hadithi inatuonyesha fadhila za Allah kwa waja wake. Kivipi? Kwa sababu kama tungefuata mizani ya kibinadamu, basi ingekuwa ili jema lifute ovu ni lazima yawe yanafanana, yani uzito wa ovu na jema uwe unafanana. Lakini Allah kwa fadhila zake hajaweka mizani hiyo. Inawezekana ukafanya dude linaonekana kubwa, lakini ukatawadha tu basi ukaporomoshewa lile dude lote. Hii inaonyesha fadhila za Allah azza wa jalla. Lakini vile vile fi alhadithi hathun ala husni alkhuluq, hadithi inatuhimiza juu ya tabia njema, kuamiliana na watu kwa tabia njema. Hapa kuna kipengele lazima tukielewe. Tabia njema mara nyingine inawezekana ikawa ni ugumu, ndio tabia njema, na kuna wakati tabia njema ni ulaini na upole. Kwa hiyo kila kitu na sehemu yake na wakati wake. Na hili tunajifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Alikuwa kweli anatabassam, mpole, na hii ndio tabia njema. Lakini wakati huo huo kuna mambo yanapofanywa Bwana Mtume anakasirika na sura inambadilika. Wewe usiwe kila wakati tu wa kuchekacheka, wa kutabasam. Kuna wakati unatakiwa kuwa serious. Kwa hiyo huu serious haupingani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, bali unaingia katika maana hiyo pale ambapo utakuwa serious panapohitajika userious, na utakuwa mpole pale ambapo panahitajika upole. Bwana Mtume pamoja na tabassam lake alikuwa anaposimama juu ya mimbari akikemea kitu mpaka rangi ya sura yake inabadilika, anakuwa mwekundu na sauti yake anaipaza. Lakini katika hali ya kawaida alikuwa mpole na alikuwa anasema inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi, Allah ni mpole, anapenda upole. Kwa hiyo upole wa kila kitu ni kwa mujibu wake. Upole wa kila kitu ni kwa mujibu wake. Mfano, kuna mtu anakosea, anatakiwa asimamishiwe hadi. Huyu upole kwake ni kumsimamishia hadi kwa namna inayotakiwa, si kumsamehe kwamba Uislamu umetuamrisha bana tuwe wapole, kwa hiyo wewe nenda tu. Hapana. Uislamu huo huo umetuamrisha aliyekosea baada ya vigezo na masharti vinavyozingatiwa kukamilika asimamishiwe hadi, anasimamishiwa hadi, na hapo bado tutakuwa ni wapole.
Lakini pale ambapo unatakiwa uwe mpole kwa maana nyingine, basi usivuke mipaka. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisalimiwa na Myahudi, akamwambia assam alayka, assam alayka, filia mbali, ndio maana ya assam alayka, kafie mbali, yani assam alayka. Bi Aisha aliposikia vizuri ile assalamu alayka, akasema alayka samu wal la'na wa na wewe pia ufe ulaniwe, sijui ufanyeje. Bwana Mtume akamwambia pole pole, inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kullihi idha sallama alaykum ahlul kitab faqulu wa alaykum. Allah ni mpole, anapenda upole. Hawa wanapowasalimia semeni tu wa alaykum, hakuna wa alaykum shamu wal la'na sijui wa kitu gani wa kitu gani. Usifike huko. Assalamu alaykum wa alaykum, unimaliza. Lakini hapa pia ahlul ilmi wanatupa faida kwamba asiyekuwa Muislam anaambiwa wa alaykum pale ambapo salamu yake haitokuwa wazi, kama ilivyokuwa hawa Mayahudi walikuwa wanasema assam, na usiposikiliza vizuri unaweza ukahisi ni assalam, na assamu maana yake ni almautu. Kwa hiyo tutasema wa alaikum pale ambapo naye atasema assam, au salamu yake haitokuwa wazi, lakini amekusalimia wazi kabisa assalamu alaikum. Na leo wasiokuwa Waislamu katika vitu wanavyojifunza ni pamoja na salamu, na wengine wanaitamka kwa ufasaha kushinda hata Waislamu ambao wameizoea salamu yao. Asalamu alaikum. Waislamu, asalamu alaikum. Wa alaikum. Unasikia hiyo tu alaikum. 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 Hapa umesema nini hapa nyuma? Sema assalam. Assalam ni ismu min asma'illah. Sasa asiyekuwa Muislamu anayekwambia assalamu alaikum, unamjibuje? Kwa sababu ukisema wa alaikum maana yake nini? Wa alaikum assalam. Sawa sawa. Wa alaikum maana yake wewe pia upate hicho hicho ulichoniombea. Sasa kwa sababu hawa walikuwa wanaficha kama vile mtume asijue amesema nini, kwa hiyo na yeye pia alikuwa anawaficha katika jibu. Assalamu alaikum, kufa, yeye pia anaambia na nyinyi pia kufeni. Lakini bila wao kujua kwamba wameambiwa na nyinyi kufeni, kwa sababu wao walikuwa wanabananga bananga maneno. Kwa hiyo anasema inapotamkwa ikawa wazi assalamu alaikum, unajibu wa alaikum assalam, ila tu wewe hutakiwi kuanza kumsalimia asiyekuwa Muislam salamu hii assalamu alaikum. Unaweza kuanza kumsalimia salamu nyingine, habari za asubuhi, umeshindaje, good morning, wa halumma jarra. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، kutoka kwa Abu Dharr Jundub ibn Junada na Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal, radhi za Allah ziwafikie wote wawili, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ittaqillaha haythuma kunta, mche Allah popote uwapo, wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, nafuatisha jema unapofanya ovu ili jema lifute hilo ovu, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na amiliana na watu kwa tabia njema. Rawahu Tirmidhi, anipokea Imamu Tirmidhi na amesema hadithun hasan, katika baadhi ya vitabu hasanun sahih. Leo hapa tuwe tumefika tamati tukiwa tumemaliza hadithi ya 18. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi ya 19 min hadha al-arba'in. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.